Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Daniel Baran Sillo, mbunge wa jimbo la Babati Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa maji Darakuta Magugu ndio unaoendelezwa kwa awamu ya pili mpaka Minjingu, ambapo utagharimu shilingi bilioni 5.672 na kazi zinazotarajiwa kufanyika ni pamoja na ulazaji wa bomba kuu umbali wa kilomita 46, ujenzi wa tenki la lita 250,000 na ufungaji wa pampu za kusukuma maji. Utekelezaji wa mradi huu ulianza mwezi Juni 2022 chini ya mzabuni Plasco Limited na kazi hiyo ilitarajiwa kukamilika mwezi Juni 2023. Mheshimiwa Naibu Spika, tarehe 3 Julai 2023 Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Babati BAWASA ilivunja mkataba wa Plasco Limited baada ya kushindwa kukamilisha kazi kwa wakati. Kwa sasa serikali imeanza ununuzi wa mabomba kupitia mfumo mpya wa ununuzi wa NeST na ifikapo mwezi Disemba mzabuni wa mabomba atakuwa ameshapatikana. Mradi huo utatekelezwa kwa muda wa miezi 6 na unatarajiwa kukamilika kabla ya tarehe 30 Juni 2024 na utanufaisha wananchi zaidi ya 23,000 kwa kata za Mwada na Mkaliti.
Mheshimiwa Sillo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu ya serikali, napenda kuuliza swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, yapata miaka miwili sasa toka serikali ipeleke mabomba katika miji midogo ya Dareda na Galapo kwa ajili ya ukarabati ya miundombinu ambayo ni chakavu. Je, ni lini serikali itapeleka fedha kwa ajili ya kukarabati miradi hii chakavu katika miji hii ya Galapo na Dareda?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Daniel Sillo kama ifuatavyo. Miundombinu chakavu katika maeneo aliyoyataja Mheshimiwa Naibu Spika, tayari mamlaka ya BAWASA inashughulikia na imeomba fedha milioni 511 ya kufanya kazi hii ambayo imekatishwa watu wa Plasco, lakini vile vile kuhakikisha maeneo chakavu yanafanyiwa kazi.